Ofisi ya Msuluhishi wa Migogoro ya Bima ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa chini ya sheria ya bima, sheria namba 10 ya mwaka 2009. Lengo la kuanzishwa ofisi hii ni kusuluhisha migogoro ama changamoto ambazo wateja wa bima na wale wanufaika wa bima wanazipata wanapopeleka madai yao ya fidia katika makampuni ya bima. Kwa hiyo ofisi hii inasuluhisha, ni njia mbadala, badala ya mtu kwenda mahakamani, anapata mahali parahisi zaidi kufikika na panapotumia utaratibu wa kawaida ambao mwananchi wa kawaida anaweza kuutumia ili kupata haki yake. Lengo lingine la uanzishwaji wa ofisi hii ni wananchi kujenga imani na bima pale ambapo atapata huduma bora toka kwa makampuni ya bima, na iwapo atatatizika kupata mahali parahisi pa kwenda kupata haki yake. Na watakapojenga imani na bima, basi watakata bima zaidi na kuweza kukuza soko la bima nchini na soko hili kuchangia zaidi katika pato la taifa. Nichukue fursa hii kuwaalika wananchi wote wenye changamoto yoyote ya kupata haki ama huduma kutoka kwa makampuni ya bima waweze kuwasiliana na ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima.
Ofisi hii inashughulika na migogoro ya aina tatu kuu. Aina ya kwanza ya migogoro ni pale ambapo muhanga au mdai anapocheleweshwa au zungushwa kupata haki yake au kupata mawasiliano na kampuni ya bima. Huo nao unakuwa ni mgogoro, kwa hiyo anatakiwa aulete katika ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima. Aina ya pili ya migogoro ni pale ambapo mdai au muhanga anapeleka mgogoro wake au madai yake ya fidia kwenye kampuni ya bima, alafu anaambiwa, kampuni inamwambia kwamba mgogoro wake au dai lake halilipiki kabisa. Kwa hiyo huo nao ni mgogoro wa pili ambao unatakiwa ulete kwetu ili sisi tuweze kuingilia kati na aweze kupata haki yake. Aina ya tatu ya mgogoro ni pale ambapo mdai au muhanga anapeleka madai katika kampuni ya bima, alafu kampuni inamlipa kiasi ambacho kwa mazingira au kwa gharama au maumivu aliyopata mhanga anaona kabisa kwamba si kiasi stahiki. Kwa hiyo huo nao ni mgogoro ambao mhanga au mtu ambaye hajaridhika na huduma hiyo anatakiwa kuleta katika ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima. Na mgogoro mwingine ambao unaweza kuletwa ofisini kwetu ni ule ambapo watu, yani pande mbili, yani mlaji na kampuni wanashindwa kufikiana katika tafsiri ya mkataba. Kwa hiyo pale inapotokea kwamba pande mbili zinabishania kitu kimoja, huyu anasema hiki, mwingine anasema hiki, basi unaona ni mgogoro ambao unaweza kuletwa katika ofisi yetu, yani pale ambapo kuna kukosekana tafsiri sahihi ya mkataba wa bima. Kwa hiyo migogoro ambayo inaweza kufika kwetu ni migogoro mitatu, minne, yani tuseme minne kwa sababu mitatu mikuu, lakini nayo ni mgogoro wa tafsiri ya mkataba. Na sisi wadau wetu wanaweza kutufikia katika njia zifuatazo. Wanaweza kutuandikia barua ya kawaida, mtu akaandika barua kwa mkono alafu akaituma kwa njia ya posta. Njia ya pili ni kwamba mtu anaweza kaandika barua pepe, ambapo utapiga simu moja kwa moja, na simu ya ofisi ni alama ya kujumlisha 255 22 21 11 117. Tunasema kwamba tuna ada kufungulia lalamiko ambayo ada yetu ni shilingi 25,000 ambayo inalipwa katika akaunti yetu ya benki ya CRDB, na akaunti namba hiyo ni 015039060980 1. Kwa hiyo mtu ukishalipa ada hiyo, basi utakuwa umeshafungua lalamiko lako kwetu na sisi tutalishughulikia mpaka litakapokwisha.